Love Story. Ni mimi tena Shena, na leo tuko na mwanasheria wetu kutoka Tanzania ambaye nitampatia nafasi aweze kujitambulisha, na hivyo kuna mengi ya kujifunza kupitia yeye leo hii. Yaani leo tunaenda kupata darasa kubwa nondo kama zote. Karibu sana kaka Nyongole.
Asante sana, nashukuru sana dada Shena. Kwa majina kama nilivyotambulishwa hapo, naitwa Nyongole Venance, ni mwanasheria katika kampuni ya ZAKE Advocates ambayo ipo Dar es Salaam. Tupo jengo la Rita Tower ghorofa ya 15, na sisi ni wanasheria ambao tumebobea katika nyanja tofauti tofauti ikiwepo masuala ya ndoa pamoja na madai, ardhi, kila kitu. Na tuna website yetu ambayo inajulikana kwa Uliza Sheria ambayo ni www.ulizasheria.co.tz. Kwa hiyo ukiingia hapo utaweza kupata mambo mengi sana na nakala nyingi sana zinazohusiana na haki ya mambo yote niliyozungumzia, hususan kwa watu ambao kidogo kunakuwa kuna changamoto na masuala ya haki zao na sheria za nchi yetu kiujumla.
Asante sana kwa utambulisho. Sasa kumekuwa na maswali kadhaa nilijaribu kuyakusanya kutoka kwa wadau wangu kuhusiana na masuala haya ya ndoa na talaka na masuala ya haki za ndoa. Wewe ukiwa kama mwanasheria, ni kitu gani ambacho unaweza kutuambia leo kuhusiana na haki ya wanandoa ambao wanaishi Tanzania?
Nashukuru. Kiujumla naweza nikaanza kwa kusema kwamba tunavyozungumzia masuala ya ndoa direct tunaifesi au tunairefaa sheria ya ndoa ya Tanzania ambayo ni sheria namba 5 sura ya 29 sheria ya mwaka 1971, ambapo katika sheria hiyo ndiyo imetoa mamlaka na mambo yote na haki zote za wanandoa. Kwa hiyo kwa muktadha huo ninaweza kuanzia hapo nikijielekeza kwenye sheria hiyo. Kwa hiyo tunaomba tuanze kwa kuendelea kwa swali lako la msingi la kwamba haki ipi wanandoa wanayo. Haki zipo nyingi kiujumla kama zilivyoelekezwa kwenye sheria hiyo. Lakini je, kabla ya kuingia huko ni lazima tujielekeze kwamba ndoa ni nini na wanandoa ni watu wepi. Kwa mujibu wa sheria yetu, wanandoa ni wale watu ambao wametambulika na wamefunga ndoa yao. Inaweza ikawa ni ndoa ya kimila, ndoa ya kiserikali na ndoa ya Kiislamu au Kikristo. Lakini binafsi kwa sheria hii, kwa kupitia kifungu namba 10 kinatambua ndoa kwamba zipo za aina mbili, ambayo ni ndoa ya Kikristo. Tunasema ndoa zipo za aina mbili tu. Hivyo basi kwa muktadha huo sheria imetambua kwamba ndoa ni muunganiko baina ya watu wawili, mke na mume, ambao wana mahusiano ya kuishi maisha yao yote yakiwa hayawahusishi watu wengine tofauti, ambapo kwa sheria hii imesema kwamba marriage is a voluntary union between a single man and a woman for the total exclusion of others. Kwa hiyo ndoa ni ya watu wawili tu, watu wengine haiwahusu kabisa. Kwa hiyo basi, muktadha wa mambo na sheria ambazo zipo kwa sasa, kwa sheria yetu ya Tanzania inatambua kwamba ni mke na mume, sawa, eh? Ambayo sasa haitambui direct kwamba kuna ndoa za jinsia tofauti. I mean kwamba kama kuna homosexuality. Hivyo basi ndoa ambazo zipo mbili Tanzania tunasema kuna monogamous marriage na polygamy marriage, ambapo monogamous tunatambua kwamba ni ndoa ya mke mmoja na au mume mmoja, na polygamous ambayo ni ya wake wengi, lakini mwanaume anakuwa ni mmoja kwa utaratibu wa sheria yetu.
Kwa hiyo sheria inatambua ndoa za aina mbili tu hizo.
Mhm.
Naomba tu, kwa kuzingatia hapo tunaweza tukajielekeza katika mazingira hayo. Hivyo basi, wanandoa kabla ya kuoana wakishakuwa wamependana, kuna procedures ambazo tunasema hizo ni norms au customs ambazo zipo kwa taratibu zetu za Kiafrika ambazo watu mnaweza mkapendana. Baada ya kupendana, mtafuata procedures zingine kama kutambulishana kwa wazazi wa pande zote mbili na kutoa ile dowry ambayo tunasema ni kama posa au mahari. Then baada ya hapo huwa inabidi mkishapata ile ridhaa ya wazazi, kama ni Mkristo, mwanze procedure za kwenda kujitambulisha kwa viongozi wa dini, mfano makanisani au kwa viongozi wa misikiti. Then baada ya hapo procedure zingine hizo zinafuata, na baada ya hapo mtafunga ndoa mkiwa mmekizi vigezo vya aidha kutangaza. Kishafikia level ya kupendana kama hivyo, ni lazima mwanze procedure za kwenda kutambulishana kwenye taasisi zilizopewa mamlaka ya kufungisha ndoa, ambavyo inaweza ikawa ni kanisani, msikitini au inaweza kawa ni bomani.
Okay.
Bomani ndio hizi tunasikia civil marriage, ambazo hizi mara nyingi wanafunga watu aidha ambao wanakuwa na dini mbili tofauti, baba Muislamu, mama Mkristo. Kwa hiyo mmoja wao hataki kubadilisha dini, lakini wanapendana. Kwa hiyo kinachofanyika, wanaenda bomani kwa registrar, ambao kwa registrar wa pale mahakamani obviously inakuwa ni district commissioner, ambao wale ndio wanakuwa taasisi waliopewa mamlaka ya kuweza kufungisha hiyo ndoa. Lakini unapofunga ndoa pale huwezi kuingia wakati bado hujatoa tangazo la siku 21, ambazo siku 21 hilo ndizo siku ambazo kwa taasisi yoyote ile, whether ni kanisani au iwe ni msikitini, kwa watu ambao wanakuwa purported kuintend kufunga ndoa, lazima hizo siku 21 ziweze kutangazwa. Na kama kuna mtu yeyote yule atakuwa na pingamizi dhidi ya hao watu wawili, basi itabidi aweze kutoa hilo tangazo kwamba napinga mtu fulani kwa sababu moja, mbili, tatu, nne. Aidha huyu anayetaka kufunga ndoa ni mke wa mtu au huyu ni mume wa mtu. Hilo linabidi liwepo ndani ya siku zile 21 kwa wale viongozi wa taasisi hiyo ambayo itategemea kuwafungisha ndoa yenu. Na aidha sababu nyingine inaweza ikawa mna umri ambao haujaendana kimatakwa ya sheria. 18, chini ya miaka 18 hamruhusiwi kufunga ndoa,
Mhm.
whether we ni mwanamke au mwanaume. Kuanzia miaka 18 ndio sheria yetu inatambua watu wanaweza kufunga ndoa. Na before that ilikuwa utaratibu upo hivi: mtoto wa kiume alikuwa anaruhusiwa kuoa akiwa na miaka 18. Mtoto wa kike alikuwa anaweza kuruhusiwa kuolewa akiwa na miaka 15, lakini kwa ridhaa ya wazazi au walezi au kwa amri ya mahakama, ambapo itaona kwamba ni sahihi yule mtu kuweza kuolewa. Lakini kwa sasa hiyo sheria, kifungu hicho kimefanyiwa marekebisho kwamba kwa sasa hivi mtoto wa kike hataruhusiwa akiwa chini ya miaka mingapi? Miaka 15, badala yake hadi atimize miaka 18 kama mwanaume. Ilionekana kidogo kwamba in balance. Kwa nini huyu aruhusiwe miaka 18? Kwa nini huyu aruhusiwe miaka 15? Nadhani hapo nitakuwa nimeweka clear. Hivyo basi, kwa kuzingatia hivyo, ni dhahiri shairi kwamba haki hiyo watu wakishatimiza hizo siku 21 ndoa au inafungwa kama haina pingamizi lolote.
Ndiyo.
Ikishafungwa, kifuatacho sasa huwa inakuwa ni celebration ile watu wawili, whether hiyo ndoa itakuwa imeshuhudiwa kwenda huko kwenye occasions kama kutakuwa ukumbini au wapi, hizo ni mbwembwe, lakini kikubwa ni pale ambapo watu walikuwa wameshuhudia, pale mnapokuwa mnaandikishwa na mnapeana yale makubaliano yenu, kwa sababu tunasema kwamba marriage is an agreement, contractual agreement ambao watu wawili mnakuwa mmekubaliana kuishi pamoja, sawa?
Kwa bahati nzuri au nasema mbaya, kwa Tanzania hatuna ndoa za mikataba. Kwa Wakristo mkishafunga ndoa nasema kwamba mpaka kifo chao kitakapowatenganisha, japokuwa kuna baadhi ya sababu ambazo aidha hivi vyombo vilivyopewa mamlaka kufungisha ndoa zinaweza zikatengua kutokana na sababu ambazo zimeainishwa aidha kwenye Biblia takatifu au kwenye Qur'ani takatifu. Hivyo basi, sitaki nizungumzie sana kwenye milango ya kidini, mi naomba nijikite sana kwenye milango ya kisheria ambayo nimeitaja hapo rejea. Sasa ukishafunga ndoa, mwanamke unayo haki na mwanaume unayo haki. Ni haki ipi hiyo? Haki ulionayo mwanamke, tayari utakuwa wewe ni mke wa mtu fulani na huyo atakuwa ni mume wa mtu fulani. Funga ndoa pale mnapewa certificate ambazo unasema kwamba ndoa ni taasisi ya kipekee ambayo watu wanapewa vyeti wakati bado hawajafuzu. Hivyo basi mkishapewa vile vyeti marriage ni moja kwa moja ule ni uthibitisho wa kwamba wewe ni mke wa mtu fulani na wewe ni mke au wewe ni mume wa mtu fulani halali, ambao mwanaume ni automatically kwamba majukumu yako wewe ni baba au kichwa cha familia. Ni lazima utapambana kwa ajili ya ndoa yako na kutunza ndoa yako na kuhudumia ndoa yako. Navyozungumza kuhudumia kwamba baba tunasema obvious kwa tamaduni zetu sisi wa Afrika ni service provider. Unless otherwise iwe labda kwa kipindi hicho huyo mtu either ana, lakini kama mama ukiwa nacho pale mnafanya sharing. Leo mama anacho, unamsaidia baba. Baba leo hana, hivyo. Mama kesho hana, baba anacho, mnasaidiana. That is about marriage. Hapo marriage tunasema is a voluntary union, kwamba ni muunganiko ambao watu lazima mnashirikiana. Yawezekana ulikuwa ukiishi peke yako kibachela, lakini baada ya kuolewa sasa wewe itaonekana kwamba ni mtu direct ambaye lazima unahitaji support kutoka kwa mwenzako. Kwa hiyo mkishakuwa mmeoana, kama wewe ulikuwa unaishi kisela, hapo kuna maisha ambayo lazima yabadilike. Ulikuwa unachelewa kurudi nyumbani, ni lazima uhakikishe kwamba unawahi nyumbani na msikilizane ndani kwa pamoja, mke na mume. Na kuna sharings, kuna mambo mnakaa pamoja kwa kwanza sasa kupanga mipango. Mama, mimi naweza nafanya kazi au na baba nafanya kazi, sasa hivi nimepata hiki nimefanya kwa ajili ya maendeleo ya familia yenu. Kuna kwa sasa kuna unit, joint effort ambayo inakuwa inafanyika kati ya ninyi wote wawili. Kwa hiyo mkishaanza hivyo, kuna haki pia ambayo sitaki nizungumzie sana, lakini pia ndoa nasema kwamba ni haki ambayo ni lazima watu muishi kwa lengo lenu moja la ndoa, ambalo yawezekana baadaye mkapata familia, I mean watoto. Mtakapopata watoto, wale watoto sasa ndiyo yanaweza kuwa ni matunda ya ndoa, lakini pia isiwe ni ground mojawapo ya kwamba kwa fedha mtoto hajapatikana ikawa ni sababu ya ninyi kuachana wakati mmefunga ndoa. Manake kuna tamaduni tofauti, kama mke hazai au mwanaume hazai, kuna matatizo lakini hatujijui. Mambo yote yamekuwa yakienda kwa upande mmoja. Sasa basi, ukishafikia huko kidogo ndoa inakuwa inaleta misukosuko, lakini kwa kuzingatia huko bado kunakuwa kuna haki za msingi ambazo whether mmepata watoto mjapata watoto, haki zile zinabaki pale pale, ambapo kuna haki ya kumiliki mali. Mwanamke unayo haki ya kumiliki mali za mmeo na mwanaume anayo haki ya kumiliki mali ya mkewe ambayo inakuwa imepatikana kipindi kile cha ndoa yenu. Sio kama mnanipata vizuri. Mali zote zilizopatikana kipindi mmeshafunga ndoa ni mali za familia, lakini zile ambazo zimepatikana kabla ya familia ambazo ziwe zimeandikwa kwa jina la mwanamke au mwanaume, zile zinakuwa ni mali tofauti, japokuwa mtakuwa mmeziweka kwa pamoja. Baadaye huwa inakuja kutumika kama ushahidi pale mnapokuwa aidha mmetofautiana, mnataka kuachana. Zile ambazo mmezichuma pamoja huwa inabidi mgawane. Sheria chini ya kifungu cha 114 cha sheria ya ndoa niliyoitaja inasema kwamba baada aidha ya kuachana kunakuwa kuna distribution of marital assets or properties, ambazo hizo ndizo mtagawana kwa kuzingatia mchango wako uliokuwa unafanyika kipindi hicho wakati mnaishi kwa pamoja. Kama hesabika na mwanaume Mchango wake utahesabika. Ila kuna dhana ya kwamba mwanaume alikuwa anafanya kazi, mwanamke aidha alikuwa ni mama wa nyumbani. Je, mwanamke huyo hatakuwa na share wakati ameishi kwenye ile ndoa ya mume wake? Obvious, mwanamke naye atakuwa na share, japokuwa huwezi kulingana na mwanaume aliyekuwa mtafutaji kwa asilimia kubwa. Wewe utakuwa na share yako ambayo share ile huwa inakuja kuhesabika kutokana na kazi zako ulizokuwa unazifanya wakati upo nyumbani. Ulikuwa unamfulia, aidha kuna huduma zingine za kindoa ambazo ulikuwa unampa zilikuwa zinamfanya mwanaume awe refreshed in mind, anaenda kazini akiwa akili yake ipo vizuri. Unamfanya mwanaume wako apendeza, anakuwa smart, unamkinga dhidi ya magonjwa tofauti. Hivyo basi mahakama kuna baadhi ya kesi ambazo ni maarufu sana, imependa kuzingatia sana vitu kama hivyo. Kuna kesi maarufu ambayo tunaitumia, kesi ya Bibi Hawa Mohamed, ambapo huyo mahakama ilisema kwamba hauwezi ukamwacha mwanamke hivyo hivyo bila kumpa chochote, japokuwa alikuwa ni mama wa nyumbani. Ile kukaa nyumbani, kukuhudumia, kuhudumia huduma za kindoa pamoja kupikia, kusafishia nguo pia ni moja ya mchango wake pale ambapo mnakuwa aidha mnafikia kwenye migogoro mnapotaka kuachana. Hivyo basi kunakuwa kuna haki zako kama mwanamke. Sasa kuna haki nyingine ambazo zipo ambazo kwa mtu mwingine anaweza akadai kwamba ni haki ipi. Kuna haki nyingine ambapo mwanamke unakuwa na haki kishaolewa, aidha ya kwenda aidha kwenye taasisi nyingine ya kibenki kwa kutumia hata jina la mume wako, lakini sio kufanya vitu vyako binafsi bila kumshirikisha mume wako. Unaweza kwenda kukopa mkopo for instance benki, lakini ukienda benki unaweza ukakopea aidha jina la mume wako, lakini mume wako lazima ataarifiwe, sawa, eh? Ajue kuna kitu gani kinaendelea. Maana yake kumekuwa kuna forgery nyingi. Unashangaa kwamba mwanamke ameenda huko amekopa hela, anasema ni mume wangu, lakini mume wake hana taarifa yoyote, sawa. Vitu kama hivyo vinaleta migogoro mikubwa sana kwenye ndoa.
Mhm.
Hivyo nawasihi wasikilizaji na wote ambao tutakuwa tunafuatiliana hapa, kweni makini. Moja ya sababu ambazo zinachangia sana migogoro ni pamoja na financial institution, ambao hela ni chanzo kikubwa sana ambacho kinatenganisha. Hasa baadhi ya sisi tumekuwa sio waaminifu, tunafanya ubinafsi sana kwenye mambo ya pesa. Halafu pia kusha kuwepo kwenye ndoa, nimesema ushirikiano. Ushirikiano ndicho kitu cha msingi. Haki inakuwa ipo pande zote mbili, haibagui upande wowote.
Okay, sawa. Mhm. Naulizia, ulizungumzia swala la ndoa za mikataba.
Mkataba, kwa bahati nzuri naomba niseme kwamba kwa sheria yetu hii ya Tanzania ya ndoa haitambui uwepo wa ndoa hizo za mikataba. Ndoa za mikataba hizo zipo huko nadhani ughaibuni, ambazo ni ndoa zile ambazo mnakubaliana mke na mume tunaoana kwa muda wa miaka. Ndoa za mikataba kwa Tanzania hatuna ndoa hiyo ya mkataba, lakini ughaibuni, mfano nchi kama Uingereza wana ndoa za mikataba ambazo mnakubaliana wewe na mume wako, tunaoana leo 2023 mpaka 2025.
Mhm. Mhm.
Tukizaa watoto, watoto ni wetu, tukipata mali zetu, lakini baada ya kuisha huo mwaka kila mmoja anaruhusiwa kuendelea na maisha yake mengine.
Okay.
Sio kama tunaelewana hapo.
Mhm.
Hapo mkishamaliza ule muda wenu mliokubaliana, kila mmoja anakuwa yupo huru whether kuolewa tena au kuoa tena. Ila kama kuna mali zile ambazo mtakuwa mmezichuma kipindi kile wakati mmeoana, hizo mali ndizo ambazo itabidi mgawane kwa mujibu wa sheria za nchi hiyo ambapo ninyi wanandoa mtakuwa mnaishi.
Okay.
Sawa sawa.
Mhm. Lakini
Sheria yetu haitambui uwepo wa ndoa ya mikataba kwa Tanzania.
nashangaa kuhusiana na hizi ndoa za mikataba. Sasa ndio maana nikasema kwa sababu ulileta hapa, bora nikuulize wewe ambaye ni mtaalamu wa sheria hii ili tuweze kufahamu kama je, hichi kitu kina exist kweli au la.
Ndio.
Lakini pia umetuambia kwamba inafanyika sana Uingereza. Kwa hiyo ime make sense.
Na yaani tuseme kwa nchi za ughaibuni ndio ipo, lakini kwa kwetu hapa hiyo haipo.
Mm.
Kwa hiyo ikitokea kwa mataifa ya huko, hata mwanamke yoyote ambaye ni Mtanzania yupo huko, inawezekana akaingia kwenye hiyo ndoa, inategemea makubaliano ya wao wawili.
Okay. Mm.
Nasema kwamba marriage is a voluntary contract between two people, whether you are a man or you are a woman.
Okay. Mm. Okay.
Sawa eh?
Mhm.
Kwa utaratibu wetu na tafsiri hivyo. Mimi sitaki nitafsiri kwamba whether you are a guys or nini.
Mhm.
Ah, no.
Uh-uh. Yeah. Yeah.
Whether you are a man and a woman, ambapo tunataka tuna define ndoa kutokana na utakatifu wa vitabu vitakatifu na utakatifu wa Mungu. Sawa eh?
Okay. Mm.
Kwamba ndoa ni ya jinsia ya watu wawili wenye jinsia mbili tofauti. Sawa eh?
Okay. Sawa, sawa.
Sasa basi yes.
Mm.
Kwa hiyo
Okay, sasa hilo ehe. Yes.
kwa huko kwa utaratibu wa huko inawezekana, lakini kwa hapa kwetu hicho kitu sija experience, lakini unasema kwamba sidhani kama hiki kitu kipo kwa Tanzania.
Mm.
Kwa umri wangu ambao nilionao sijawahi kushuhudia.
Okay.
Sawa eh?
Okay. Sawa, sawa.
Sijawahi kushuhudia, na kwenye sheria yetu hiyo ndoa haimo humo.
Okay, sawa. Ndo nasema na mimi nilijaribu kufanya research ya huku niliko kwenye hii nchi ya Austria.
Mm.
Pia hili swala la ndoa ya mkataba lina ukakasi.
Ndio,
Kwao wanaamini kwenye ndoa ambayo ni ya dini na ndoa ya civil marriage.
ndio.
Ndo ndoa ambazo wanazielewa na wanazitambua.
Okay,
Kwa pale ulivyoweka clear kuhusiana na kwamba hizi ndoa za mkataba zinapatikana sana Uingereza, nikasema pengine inawezekana ikawa hivyo, kwa sababu huku nilipo pia wamekuwa kama kuna ukakasi, wanashindwa kulielewa hili swala kikamilifu. Kwa asante sana kwa maelezo. Sasa ni swali lingine.
okay. Ndio,
Tumezungumzia tu swala la haki ya ndoa in general, lakini kuna hawa watu ambao wanaingia kwenye ndoa na watu kutoka mataifa ya mbali ambao sio Watanzania na aidha ni wameoa au kuolewa na watu kutoka mataifa ya mbali na wanaishi hapo Tanzania.
ndio, ndio,
Je, watu hawa haki yao ya ndoa iko vipi kwa huyu mgeni na kwa huyu mzawa?
ndio. Tuanze na mwanamke, tuchukulie mfano ambaye ameolewa na mtu ambaye sio Mtanzania
Mhm, mhm,
na wanaishi nje ya Tanzania,
mhm, mhm,
sawa eh? Obvious. Mwanamke ukiona anaishi nje ya Tanzania kuna mawili, akitaka afunge ndoa ya kidini obvious ni lazima atafuata taratibu za kidini au za kikanisa
mhm,
kadri ya mahali ambapo atakuwepo. Suppose kama utakuwa upo kwenye nchi za Arabic states, direct utaenda msikitini, lakini kama upo kwenye nchi ambazo ni mixed, kwenye mambo ya religious, direct inawezekana ukaenda kwa hizi. Inawezekana kama upo kwenye mataifa mfano ya Uarabuni, tunajua Wakristo wapo lakini ni wachache. Kwa hiyo inawezekana kukawa kuna high rate kubwa ndoa ikafanyika kwa wale viongozi wa msikiti, ndio watu watakupa taratibu za kule kutokana na sheria yao ya kule. Lakini kama utakuwa huyo mpenzi wako ni Mkristo, pia watawapa utaratibu wa kanisa au unafanyikaje. Lakini kiuhalisia ni lazima kama ni Mtanzania, taarifa iweze kwenda kwenye ubalozi wako, sawa eh? Kwenye embassy kwamba wewe ni Mtanzania unaenda kwenye ubalozi wako kwamba mimi nataka nifunge ndoa na mtu ambaye yupo huku. Hapo Tanzania inakuwa haijui, lakini tuchukulie let's say wewe upo Austria, kwa hiyo lazima uende kwenye ubalozi wa Tanzania ambao upo Austria. Kama haupo Austria, nenda sehemu ambapo watu wa Tanzania wanaweza akapata huduma ya ukibalozi ili wajue kwamba kuna ndoa fulani, mtu wa raia fulani afunga ndoa na mtu fulani. Although ile ndoa inaweza ikafanyika wapi? Inaweza ikafanyika kanisani, lakini kule lazima wajue ili waweze kuregister, wajue wana watu wangapi ambao ni raia wanaotoka kwenye nchi ambao wanaiwakilisha. Sawa sawa eh?
mhm. Ndio.
Baada ya hapo, wewe ambao utakuwa umeolewa, let's say mwanamke, itabidi uishi kwa utaratibu wa sheria za nchi hiyo, let's say sheria za Austria.
Mhm.
Ukishaolewa huko, lazima uishi kwa utaratibu wa sheria ya huko. Na kama ndoa yako sasa unataka itambulike na Tanzania, ni lazima mfanye application, sawa?
Mhm.
Mnatuma maombi ya kusajili ndoa yenu kwa mamlaka ya usajili wa mali, mambo ya ndoa na vifo, sawa? Ambayo tunasema ni RITA, ndilo jengo ambalo sisi tupo, ofisi yetu niliwatangazia kwamba tupo ofisi namba 15 jengo la RITA, ambayo hii ndiyo mamlaka ambayo inajihusisha moja kwa moja na usajili wa mambo ya ndoa nchi nzima, ndio makao makuu RITA, Registrar of Intestate, sawa eh?
Mhm. Jengo la Mhm.
Kwa hiyo hawa ndio wanaosajili mambo ya ndoa, mirathi, pamoja vifo, everything, watu wanaozaliwa, vyote, list yote lazima inakuwa iko hapa.
Mhm.
Kwaona ndoa yenu kama umefunga kule, ni lazima ufanye application, sawa eh? Ambayo sheria ya ndoa hii chini ya kifungu namba 45, sawa, tumeelewana?
Mm. Ndio, ndio.
Mwanamke ambaye anakuwa ameolewa, amefunga ndoa huko, anaruhusiwa kufanya application kwa Registrar General, ambayo Registrar General ndio huyu Rita, ndio msajili huyu. Ukishafanya application pale, huwa anatoa certificate of marriage, lakini pale kuna fee ambayo inabidi ulipie kidogo. Ukishalipia pale, mnapewa kile cheti cha ndoa. Kwa hiyo ndoa yako inakuwa inatambulika huko na inatambulika kwenye nchi yako ya Tanzania.
Mm. Okay.
Sawa sawa, eh? Kwa hiyo haki zako zile zote za kindoa zinakuwa zinatambulika both side.
Ndio sasa.
Sawa?
Mhm. Ndio.
Unless otherwise, kama wewe mwanamke uwe umeukana uraia wako wa Tanzania, hapo huwezi kuja kufanya application. Lakini kama wewe hujaukana uraia kwamba mi bado Mtanzania, unaruhusiwa kuja kufanya application.
Mm. Okay.
Sawa eh?
Mhm. Sawa.
Tumeelewana vizuri hapo eh?
Mhm. Hapo tuko sawa kabisa.
Kwa hiyo haki zako zote za kindoa zote zinakuwa zinajulikana hivyo, lakini by that time kwa nchi ambayo upo ndio itabidi unafuata utaratibu wa sheria za nchi ile,
Mhm. Okay.
ila naweza ni kwamba ukifanya registration ya mahali unapotokea, let's say Tanzania kama hapa, wakati wa kudai divorce au mkiwa mmetofautiana, unaweza ukafanya option udaie wapi, lakini kama hukuregister huku Tanzania wakutambui, hiyo ndoa huwezi kuja kufanyia application ya divorce huku, au sio? Eh?
Mm. Ndiyo, tumeelewana.
Mnanipata vizuri?
Tunakupata vizuri.
Okay.
Ehe, sasa tunakuja kwa huyu ambaye ingia kwenye ndoa na raia wa kigeni lakini wanaishi Tanzania.
Obvious, hii inaweza ikawa mwanaume ni Mtanzania lakini ameoa mwanamke wa kigeni.
Mhm.
Anaweza kawa ni mzungu au Mwafrika anayetoka taifa nyingine au mtu Asia amekuja kuishi Tanzania.
Mm. Mhm.
Sasa katika mazingira hayo, mwanamke yule moja kwa moja huwa ana acquire citizenship ya mume wake automatically.
Mhm.
Sawa?
Mhm.
Anapata uraia kwa kutumia mgongo wa mume wake.
Okay.
Lakini kidogo hiyo ina utofauti kati ya mwanaume na mwanamke ambaye ni Mtanzania, kwamba kwa mwanamke akiolewa na mgeni, mume wake hapati automatic right ya kuwa citizen wa Tanzania.
Mhm.
Sawa eh?
Okay. Na ni kwa nini?
Lakini kwa mwanamke ambaye wa kigeni akiolewa na Mtanzania anapata uraia wa kupitia mgongo wa mume wake.
Na kwa nini kwa mwanaume inakubalika, kwa mwanamke haikubaliki?
Sawa sawa, kwamba inatambulika kwamba mwanaume ndio mwenye mji. Sawa eh?
Aha.
Mwanaume ndio mwenye mji. Kwa hiyo kama mwanaume ndio mwenye mji katika nchi hiyo, hata mali ingia kwenye sheria zetu za ardhi, mgeni haruhusiwi kumiliki ardhi Tanzania isipokuwa kwa uwekezaji tu. Sawa eh?
Kwa hiyo huyu anayekuja kuchukua dada zetu anakuwa ni mgeni, hawezi kupewa uraia moja kwa moja kwa sababu yeye anaweza kuondoka kwenda kwao. Lakini yule Mtanzania anayemuoa mzungu au mtu ametoka nje tofauti, direct yule anatuletea familia ambayo yule yupo kwenye eneo lake. Lakini kwa huyo ambaye let's say huo mwanaume wa kigeni aliyekuja kuoa dada yetu akitaka kuishi Tanzania, ni lazima aende aregister, aidha akane uraia wake ambao kwa kufuata sheria za uhamiaji sasa akane uraia wake aweze kulipa fee yetu hapa, ajulikane kama ni Mtanzania. Sawa eh?
Na ambapo sio kitu chepesi.
Baada ya hapo sasa tutajua kwamba, lakini vinginevyo hawezi. Ataendelea kuishi tu kwa permit, kwa kufanya biashara sijui nini na nini, lakini ye hawezi. Ila kwa mwanaume ambaye ni Mtanzania akioa mwanamke wa kigeni, ruksa. Utaratibu upo hivyo. Kwa hiyo ninaomba kama kuna swali jingine, na hilo kama nitakuwa nimejibu, kama kuna swali la nyongeza.
Hilo
Prenup.
Yes.
Prenup agreement. Okay, prenup agreement ni makubaliano kati ya mwanaume na mwanamke ambayo yanawekwa haki zao za msingi kabla ya kuoana, before marriage. Kwa hiyo mnakubaliana kati ya mimi na wewe, let's say I Nyongole, nakubaliana na wewe let's say Shena, sawa eh? Kwamba before tujaingia kwenye ndoa kuna majukumu fulani ambayo itabidi tutekeleze. Aidha kuna mali fulani ambazo tumezipata, hizi ni kwa ajili ya mimi kabla tujaingia kwenye ndoa. Ya kuingia kwenye ndoa, hizi mali zitaendelea au hazitaendelea. Kwa hiyo prenup agreement, mmoja ambaye atakiuka yale makubaliano, hamjaingia kwenye ndoa hapo, itabidi amlipe yule mwenzake aliyevunja yale makubaliano. Sawa? That is prenup agreement before marriage. Sawa sawa?
Ndio.
Hello?
Ndio.
That is a prenup agreement. Ni makubaliano kabla ya watu ambao kwenye mahusiano ya kimapenzi au promise to marry. Umuhimu wa prenup upo hivi. Kama mmoja asipotimiza yale matakwa au ile haki mliyokubaliana, anaweza kumshtaki mwenzake na akapata haki kabisa. Yawezekana kuna mali mmezipata bado hamjaingia kwenye ndoa, lakini yale makubaliano tu, it's like a normal contract. The one who breaches the contract must compensate the other. Sawa? Yule mwingine anayeona kwamba ameonewa ndio yule ambaye inabidi afanyaje, aweze kudai compensation. Sawa? Au anaomba fidia kwa upande ule ambao umevunjiwa mkataba. Kwa hiyo tukiangalia kwenye sheria yetu, mfano naweza nikafanya ni kama reference sheria yetu ya ndoa ya Tanzania niliyoitaja kwamba sheria namba 5 sura ya 29 sheria ya mwaka 1971 katika kifungu cha 69 kinataja fidia ambazo zikaombwa na yule upande mwingine ambaye anakuwa aidha hajatimiza ile ahadi ya kuoa au ya ndoa. Sijasema prenup ipo hapa, lakini kidogo imeendana na hapa kwamba huyu mtu ambaye umemwahidi kwamba utamuoa lakini hujatimiza yale matakwa, sawa, unaweza ukamfungulia mashtaka, sawa sawa. Kwa hiyo kwa muktadha huo ni moja kwa moja wewe ambao unaona kwamba umeonewa unaweza ukafanyaje, ukamfungulia mashtaka. Lakini bear in your mind, naweza nikaweka nota bene NB ya kwamba hii promise to marry au prenup agreement, sawa, hauwezi ukaingia ukiwa chini ya miaka 18, wala huwezi kwenda kuclaim mahakamani kupata haki yako kama ulikuwa chini ya miaka 18, sawa eh? Unless otherwise, kama kuna kitu ambacho either wazazi wako wanakijua au wazazi wale wanaridhia kusimama badala yako, sawa eh? Ya promise to marry. Lakini kiuhalisia, if you were not at any age of 18, you don't have that locus kwenda kuclaim haki hiyo, sawa sawa eh? Huna mamlaka hayo.
Yeah.
Kwa Kwa hiyo yes, kwa hiyo basi labda twende kwenye swali jingine kama hilo nitakuwa nimeshajibu la prenup.
Mtazamo wako wewe wa kisheria, na kwa sababu wewe ndio uko kwenye sekta hiyo, ni muhimu kwa vijana wa sasa wanapotaka kuingia kwenye ndoa, ni muhimu kuwa na prenup?
Inategemeana, ni muhimu. Mi binafsi naweza nikasema kuna umuhimu. Maana yake kuna mtu yawezekana upo kwenye mahusiano akawa amekupotezea muda mwingi sana, kakupotezea muda mwingi sana, ilibidi ufanye kuna baadhi ya mambo ya msingi, lakini you were under his control or afraid kwamba upo na mtu fulani, halafu yule mtu baadaye anakuja kubadilika. Kwa kishabadilika, we mwingine unabaki kuumizwa. Kwa hiyo nadhani kwamba remedy mojawapo ya yule ambaye anakuwa ameumizwa, kama utakuwa ulikuwa na hiyo prenup agreement mwanzoni, inaweza ikawa ni moja ya kinga yako ya kusaidia kuweza kupata fidia ya yale maumivu uliyopata, either umekuwa psychologically tortured, sawa eh? Au mentally tortured, au inaweza kuwa ni physical torture pia, sawa eh? Kwa hiyo ukishakuwa na ile prenup agreement moja kwa moja ile, kwa sababu ni lazima isainiwe pande zote mbili, na unaweza kwenda kuchukua hatua zaidi za kisheria, kwenda kudai haki yako, sawa sawa eh?
Yeah.
Kwa ushauri wangu prenup agreement ni ya muhimu, kwa sababu pia promise to marry ni kitu ambacho inategemeana uaminifu kati ya au watu wawili. Inaweza ukamwahidi mtu lakini usifulfill ile promise. Akama hiyo inawezekana pia wakati mpo kwenye mahusiano bado hamjafunga ndoa, mnaishi, wewe unasema kwamba kama ndoa tunasema cohabitants, habitation kwa watu ambao mnakuwa mnaishi kihawala, hamna ndoa ambayo inatambulika aidha ya Kiislamu, ya kiserikali au ya Kikristo. Sawa sawa. Kwa hiyo mnaishi tu kwa watu kama nyie, mkachuma mali kwa pamoja. Mtakapochuma ile mali kwa pamoja, baadaye mkaja mkaachana, lakini hamna ndoa. Sawa eh? Mkaachana. Mtakapoachana direct, kama ulikuwa na prenup, zile mali zitabidi mgawane. Lakini kama ulikuwa huna, mwanaume anaweza kusema hizi zilikuwa zangu kwa sababu zina jina lake, na mwanamke utasema hizi zilikuwa zangu kwa sababu zina jina lako. Lakini kama mtakuwa mlizimesheni kwenye prenup na tofauti kwa watu ambao mnaishi kwenye dhahania aidha ya ndoa, ukishaishi kwa utaratibu wa sheria, sawa eh? Wewe unaweza ukawa unatambulika kama ni mke na mume kwa dhahania ya ndoa. Unasema presumption of marriage, under presumption of marriage. Sawa eh? Kwa hiyo wewe tunaweza tukakutambua kwamba wewe ni mke wa mtu fulani, japokuwa hamna mahusiano aidha kwa wazazi, wazazi hawatambui, lakini kuishi miaka 2 aidha mkazaa na watoto, lakini hawatambuliki sehemu zozote miaka 2. Kwa sheria yetu ya ndoa inaruhusu kukutambua kama mke na mume kwa dhahania ya ndoa. Sawa sawa.
Okay. Sawa sawa sawa.
Lakini sambamba na hilo, kwa mtu ambaye ameshafunga ndoa na unaona kwamba mnasumbuana mke na mume, hauruhusiwi kwenda kuomba talaka wakati hujamaliza miaka 2. Kwa hiyo yetu ipo very very technical. You don't have any right to claim for petition for divorce. Sawa eh? Tunaelewana eh?
Ndio.
Without the expiry of 2 years. So in order to commence petition for divorce, it must be 2 years expired after your recognized marriage.
Wow.
Are you together?
Yes.
Eh? Mateso yamezidi. Eh? Sasa hapo itabidi uvumilie. Baada ya miaka 2 unaruhusiwa kwenda mahakamani, lakini sisi tunasema kina general rule kwenye sheria, every general rule it has an exception. Hapa tumesema miaka 2, lakini kuna mazingira ambayo miaka 2 inaweza isifike, kaona mateso haya yamezidi. Sawa sawa.
Unaenda mahakamani, huwa tunasema una apply for leave of the court. Unaiomba mahakama iweze kukupa ruksa ya kuweza kuomba hiyo ndoa aidha ivunjwe kabla haijatimiza nini miaka 2. Kwa hiyo ni lazima mahakama iweze kukupa ruksa. Kama mahakama haitakupa ruksa wakati miaka 2 hiyo haijatimia, hauruhusiwi. Tumeelewana?
Wow. Wow. Okay.
Hello?
Hili kweli ni darasa kubwa.
Yote ukiingia kwenye website yetu ya www.ulizasheria.co.tz, mambo yote, haki zako nyingi unaweza kutupata pale, moto yoyote ile. Unaingia hapo ukiwa na tatizo la kazi, kwa wale ambao ni waajiriwa, kuna changamoto, we ni mwajiri au we ni mwajiriwa, kuna changamoto, ingia hapo. Tupo pia na kampuni yetu moja inaitwa Tanzania Labor Guide. We are HR solution. Issue yote inayohusiana na mambo ya HR pamoja na migogoro yote ya kikazi pia tuko pale. Kwa hiyo you are warmly welcome.
Okay, asante sana. Na swali langu la mwisho ni kwamba endapo mimi leo hii nimepata mtoto huku nilipo Austria, na je, mtoto huyu ana haki ya kupata cheti cha kuzaliwa kutoka Tanzania?
Mtoto umempata Austria, je, anaruhusiwa kupata cheti cha kuzaliwa nchini Tanzania?
Ndiyo.
Swali lako ni hilo.
Ndiyo.
Ni lazima kizingatiwe before hujafikiria, lazima ujue uraia wa yule mtoto. Sawa eh? Yaani uraia ndio kitu cha msingi. Kama huyo mtoto umemwandikisha kwamba ni raia wa Austria, hawezi kupata cheti cha Tanzania. Sawa eh? Lakini kama wewe ni Mtanzania ambaye unaishi Austria na uraia wa Austria, sawa, yule mtoto anaweza kazaliwa huko lakini akaweza kupata cheti huko Tanzania. Sawa sawa.
Okay.
Lakini kama mtoto utakuwa hujampa uraia wa Tanzania kwa wakati huo, hawezi kupata cheti cha Tanzania. Sawa. Lakini mambo yote hayo kwa changamoto kama hizo ambazo zitakuwa zinatokea, wewe inategemeana vitu kama uraia ndio kitu cha kwanza.
Okay.
Mwenza wako ni raia wa huko na hataki, kwa sababu Tanzania hatuna uraia wa nchi mbili. Sawa eh? Uraia wetu ni wa nchi moja tu. Sawa sawa.
Ndio.
Vinginevyo kama ikija kutokea kuwa na uraia wa nchi mbili, hapo inaweza ikafanyika hivyo.
Okay. Okay, sawa.
Nimalizie kitu kimoja kwa kusema kwamba kwa wadada ambao mtakuwa mpo huko nje, muhakikishe kwamba before you have been married au you contract your marriage, kuna kitu kimoja tunasema certificate of no impediment is very compulsory. Ni lazima uende kwenye embassy ambayo wewe ndipo upo, ambapo taifa lako let's say Tanzania, ubalozi wa Tanzania upo. Ile certificate huwa wanaitoa ambayo huwa tunasema ni kama fomu ya kiapo inayoonyesha whether wewe you have been married au hauna marriage, upo divorced au wewe ni mjane au mgane, sawa, au hauna ndoa ingine yoyote ambayo umefunga huku nyuma. Wanakupa hiyo certificate of no impediment, sawa eh? Hiyo certificate ndio itakupa ruksa ya wewe kuweza kuolewa na huyo mtu wako kama upo ughaibuni, sawa eh? Kuweza kuprove na hivi hiki kitu lazima kifanyike na ofisi ya ubalozi ikiwa inawasiliana na msajili, inawasiliana na ubalozi wa Tanzania, lakini pia itawasiliana na huyu msajili mkuu ambao niwaambia ni Rita, Registrar General, kwamba huyu mtu anataka kufunga ndoa huku, je, ana ndoa nyingine ambayo ipo huku? Rita watamwambia kama huyu mtu ana ndoa au hana ndoa. Baada ya hapo atakapokuwa amekamilisha, ndio watakupa go ahead kwamba mtu hana ndoa, then you are free to be married. Lakini unless otherwise, without certificate of no impediment, huwezi kuolewa, my sister, my dear dadas. Sawa eh?
Sawa. Na ni kwa wadada tu, hata kwa wakaka?
Kwa hiyo kuweni tu makini kwa hata akina kaka, sawa eh? Na akina kaka pia, hata kwamba wewe ulikuwa na mke au amefariki, We ni mgane, we ni mjane au mmeachana, vyote hivyo vitazungumzika kwenye hiyo certificate. It's a form, it's like an affidavit.
Okay.
Sawa eh?
Sawa. Nashukuru kwa muda wako na kwa elimu nzuri uliotupatia.
Karibuni sana, karibuni sana sana. Lakini pia nawakaribisha kwenye website yetu ya www.ulizasheria.co.tz. Kwa wengine kwa namba zangu za simu naomba muandike namba zangu faster faster, kuna wale nimeitwa faster eh?
Okay.
0713 0713 21 22 71. Nyingine ni 0757 20 35 90. Hizo zote unaanza na alama ya kujumlisha 255 eh? Halafu na nyingine 07 0713 800 88 040.
Ehe, ndio.